Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Kiislam, kama tunavyofahamu kwamba huu ni mwezi katika miezi mitukufu ambao ni mwezi wa Rajab. Mambo mengi yanatakiwa kufanywa katika kipindi hichi, lakini zaidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katuletea huu mwezi wa Rajab. Hii ni miezi mitukufu ni minne, mitatu imefuatana ambayo ni Dhulqaada, Dhulhijja pamoja na Muharram, lakini huu uko peke yake. Pengine kuna hikma Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kaificha ndani yake, lakini kwa ufahamu wetu mdogo na kwa tulivyowafahamu mashehe wetu, huenda katika hikma hizo ni kwamba mwezi huu umekuja baina ya Ramadhan, mbele yake kuna mwezi wa Shaaban afu unakuja Ramadhan, na tumeambiwa huu ni mwezi wa tauba, ili tuweze kupata maandalizi mazuri ya kuupokea mwezi wa Ramadhan, kwa sababu mwezi wa Ramadhan ni shahru ummati, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia katika hadithi, ni mwezi wa ummati wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukithirishi ndani ya mwezi wa Ramadhan kuchuma na kufanya ibada tofauti tofauti. Sasa ni mwezi wa rehma na baraka, mwezi wa Ramadhan. Vipi tutazipokea hizo rehma na baraka? Maandalizi yake tunaanza katika mwezi wa Rajab. Vipi? Kwa kutubia na kujitakasa nafsi zetu na kila kasoro na kila nuksani na kila dhambi, ili iwe nyoyo zetu ziko safi, nafsi zetu ziko safi kwa ajili ya maandalizi ya kupokea zile nafahat na rehma na baraka ambazo zipo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tusisubiri Ramadhani kesho ndio wasema natubia leo ili niweze kuipokea mwezi wa Ramadhani. La, utakapokikosha chombo hivi sasa ambacho kilichokuwa kichafu ukasema unakikosha sasa hivi, alafu unatia maziwa ndani yake, basi kutakuwa kuna harufu ya sabuni kwa sababu umefanya haraka kukikosha. Kwa hivyo ndo vile vile ikiwa unatubia kesho, unatubia leo alafu kesho Ramadhan, basi zile nafahati hazitokuja vizuri. Lakini safisha moyo wako, safisha nafsi zako hivi sasa, ili uanze na maandalizi ya kujizoesha kufunga, kutoa sadaka, kusimama usiku, ili utakapokuja mwezi wa Ramadhan tayari nafsi yako ishazoea zile ibada. Kwa hivyo unakuwa unaendelea na mwezi wa Ramadhan bila ya shida yoyote. Ndio maana salafu saleh walikuwa wakiandaa maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhan miezi 6 kabla ya Ramadhan, na wanauaga mwezi wa Ramadhan kwa miezi 6 baada ya Ramadhan. Kwa hivyo kullu sana wahum fi Ramadhan, na hilo ndiyo lilofanya wakawa waja wema, na sisi kama ni kigezo chetu wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tufanye maandalizi mema. Huu ni mwezi wanavyosema wanazuoni, ni mwezi wa kuweka mbegu. Kama wewe ni mkulima, basi sasa ni mwezi wa kutafuta mbegu tayari ukazifukia ukaweka katika ardhi. Unapokuja mwezi wa Shaaban unamwagilia maji na miche tayari ishakuja juu. Ukifika mwezi wa Ramadhan basi unavuna matunda. Kwa hivyo tujiandae na mapokezi ya mwezi wa Ramadhan tokea sasa katika mwezi wa Rajab, tukithirishe kuleta istighfar, tauba, kusimama usiku, kuomba dua, na tukumbuke kwamba ad-du'a mukhul ibada, ni kichwa na dua hizi ni roho ya ibada. Tusiache kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila matatizo yetu tuliokuwa nayo, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za mwezi huu mtukufu wa Shaaban wa Rajab na kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuondolee matatizo yetu, awaponye wake zetu, awaponye ahli zetu na watoto wetu na familia zetu, kila mwenye maradhi, kila mwenye balaa Allah Subhanahu wa Ta'ala muondolee. Wafaqna Allahu lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.